Ambayo tuliandaa kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Ikungi. CCM oye! Ndugu zangu, leo ni siku ambayo tunaadhimisha kwa ajili ya kutoa mwelekeo wa Chama chetu cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kwa sasa kimetimiza miaka 48. Ndani ya miaka 48 yako mafanikio mengi yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Na mafanikio haya tunayaenzi kwa siku ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama na wale msio wanachama Chama cha Mapinduzi, kila chama kinaweka mlengo wa kuongoza lazima kiwe na maazimio na azma ya wananchi wake. Chama cha Mapinduzi ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kimeahidi kuyatekeleza, kuyasimamia malengo ya matakwa ya Watanzania. Tunavyo vipaumbele vyetu kuhakikisha kila Mtanzania apate elimu bora, kila Mtanzania apate maji safi, kila Mtanzania atapita kwenye barabara iliyo salama, kila Mtanzania atapata huduma za kiafya zilizo bora, lakini kila Mtanzania atakombolewa katika hali ya uchumi. Tutaleta umeme, vijana wetu watajiajiri, watafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kujenga maisha yao. Sasa chama chetu si chama cha kwenda kutangaza matatizo kama vyama vya wenzetu. Vyama vya wenzetu vimefikisha miaka 42, miaka 32 kwa leo. Lakini ndani ya miaka 32 ukiviangalia hakuna chama chenye lengo ya kushika dola zaidi ya kurumbana wao kwa wao. Ukitaka kuangalia vyama vya wenzetu kipindi cha uchaguzi lazima viende kufarakana na kusambaratikana, kwa sababu viko kwa ajili ya maslahi na kutengeneza maslahi yanayoweza kuwa ndani ya familia zao, si ndani ya Watanzania. Kwa hiyo ndugu zangu wanachama na wale msio wanachama, tuhakikishe tunakwenda kwenye uchaguzi 2025, twende tukasimame na kukichagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mustakabali wa Tanzania, ndio mustakabali wa taifa letu, kwa sababu ndicho kinacholinda amani, upendo na mshikamano, na ndicho kinachosimamia haki, msingi na utanzania wetu na utamaduni wetu wa Tanzania, si vinginevyo. Kwa hiyo nina imani sote sisi tuna akili, tuna macho, tunaona. Ndani ya miaka miwili Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuongoza kwa msimamo wa kuheshimiana, kupendana, kutuletea maendeleo na kuweka katika muunganiko wa mataifa mbalimbali ambaye mataifa yetu yanayotuzunguka yanatuunga mkono kwa 100% kwa amani na utulivu uliopo kwenye taifa letu. Nitakushangaa wewe Mtanzania, wewe mwana Singida, mwana Ikungi, utakayejitokeza kuona kwamba unaunga mkono vyama vinavyotangaza sera ya maandamano, migogoro, kutangaza vurugu ndani ya taifa letu. Twendeni tukatangaze amani na upendo kwa kuchagua chama chetu. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeshapendekeza jina la Daktari Samia Suluhu Hassan, ndiye atakayekuwa mgombea wa urais ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa nini tumefanya hivyo? Mengi aliyofanya kwa muda mdogo ni mengi mazuri ambayo yanatupa tija katika taifa letu, na haya lazima tuyaenzi kwa kumpa miaka 5 tena ili atuongezee mema yaliyo mengi zaidi na zaidi. Watajitokeza wachache atakayekuja kipindi cha uchaguzi kubeza, wapuuzeni, mchagueni Mama Samia. Lakini tunao madiwani, tunao wabunge, yuko Elibariki Kingu, yuko Jumanne Miraji Mtaturu, ni wabunge walio madhubuti, wamefanya kazi nzuri, wamesimamia ilani vizuri, mpaka sasa utekelezaji mnaiona ni kwa ajili ya kupitia wabunge wetu na madiwani wetu. Sitegemei kuona watu wachache wanayeweza kupita na kuwabeza wabunge wetu na kuwabeza madiwani wetu. Kipindi tulichonacho ni kipindi ambacho bado wabunge wetu wako madarakani na madiwani wako madarakani. Sitegemei mwanachama, kiongozi, ndugu, rafiki kupokea wale watu wanajipitisha pitisha kwa kutaka dhamana Ya madaraka ya ubunge na udiwani kwa kipindi hiki. Wasubiri kipenga kipigwe, watatoka kucheza pamoja. Kwa ninyi ambaye mna nia ya kugombea, ni ruksa. Chama chetu kina demokrasia, mtakuja kwa wakati utakayetangazwa, si sasa. Kwa hiyo nitoe ilani ndani ya Chama cha Mapinduzi wilaya Ikungi, wewe ukitangulia kujitokeza ukaanza vurugu mapema, umejitakia kara moto. Chama hiki kina demokrasia, kitasimama kuangalia haki. Ulianza kucheza mpira gani? Ulianza muda gani kucheza mpira huu? Umeanza muda wa dakika 90, umeanza kabla ya dakika 90. Ukiona ulianza mapema, basi wewe ujue hatuwezi kukurudisha. Utakuwa umepoteza muda wako na utakuwa umedanganywa na wao wapambe wako. Chama hiki sio cha wapambe. Hiki ni chama kilicho na misingi na mustakabali wake ulionyooka. Lakini tulikuwa na uchaguzi wa serikali za vijiji hivi karibuni. Serikali za vijiji, vitongoji na wajumbe. Niwashukuruni sana Wanaihanja na wale wengine wote kwa kutupa wenye viti na vitongoji na vijiji. Asanteni sana. Mbarikiwe na Mungu. Lakini na imani wenye viti mko hapa, mmepata dhamana hii. Dhamana hii ni kubwa sana kwenu. Ili dhamana hii muendelee kukiheshimisha chama chetu cha Mapinduzi, nendeni mkayatende yale mtakayoelekezwa na chama na serikali yetu, si yale mtakayopanga ninyi wenyewe. Ninafahamu wachache huwa wapo. Hatuja kuchagueni wenye viti wa vijiji kwenda kutuzulia migogoro ndani ya wananchi wetu, aidha migogoro ya ardhi, migogoro mbalimbali, kwenda kuiunda na kuitengeneza. Nendeni mkasimamie kutatua migogoro, si kuiamsha migogoro. Dhamana mlizonazo ni za utumishi. Sitegemei kusikia mwenyekiti wa kijiji anakwenda kupokea rushwa kwa ajili ya kumtumikia mwananchi wake. Wananchi hao wametupa dhamana kwa kutuamini. Nina imani wao ndio waajiri wetu. Twendeni tukawatumikie bila kuwaomba fedha. Mko wenye viti wachache ambaye ninyi mmeingia pale mkihisi kwamba dhamana hiyo itawapa maisha, itawapa riziki. Wenyekiti si sehemu ya ajira, wenyekiti ni sehemu ya utumishi na kuwatumikia wananchi wetu. Kwa hiyo niombe viongozi wangu mliochaguliwa, msiende mkaanze kutengeneza migogoro ama kwa kutafuta fedha. Natamani mkamalize migogoro iliyopo ili chama chetu kiendelee kusifiwa na kung'ara na kupewa sifa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, si kwenda kumchafua kwa ajili ya kuomba rushwa, kuharasi wananchi wale wachagueni. Kwa hiyo niombeni sana kwa nafasi zenu wote, kuanzia kitongoji, kijiji, nendeni mkasimame, mkasimamie haki ya wananchi wetu, ili msaidie mkuu wetu wa wilaya kazi zake, ili muweze kuwasaidia viongozi walioko juu. Sehemu oye. Lakini viongozi wetu wa chama, kipindi hiki ni cha kufanya kazi za ziara. Nendeni mkaangalie matatizo ya wananchi wetu, nendeni mkaangalie shida zinazowakabili wananchi wetu na kufanya suluhu ya kuzimaliza. Kafanyeni mikutano ndani ya matawi, kafanyeni mikutano ndani ya kata, kafanyeni mikutano maeneo ya vitongoji, ili sasa shughuli zetu za kutafuta kura 2025 tumalize kabla ya tarehe ya uchaguzi.